Alivyoniuliza, kwa kuwa tumbo lenyewe lilikuwa lishasogea sogea, nikaona nisifiche, nikamwambia bwana samahani, mimi hapa nilipo ni mjamzito. Nilivyomwambia hivyo hakupendezwa na hicho kitu nilichomwambia. Kwanza alishangaa, akaniuliza ya nani, sikutaka kumwambia kama ni ya Harmonize. Nikanyamaza tu kimya. Basi akasema kama ndio umeamua kunifanyia hivyo, sawa, hamna shida, nakutakia kila la heri, maisha mema. Lakini kwa kuwa jinsi nilivyokuwa nampenda yule mwanaume, nijisikia vibaya sana hata mimi.
Na ni kitu gani ambacho kiliweza kukufanya mpaka ukaweza kukubaliana na kulala na Harmonize? Kipi ambacho kilikupelekea? Ni kwa sababu ya jina lake ama ni msanii ambaye unampenda katika maisha yako?
Yaani msanii kwa kama msanii nampenda kwa kazi zake, lakini simpendi kimahusiano, nilikuwa simpendi kwa mahusiano. Kwa jinsi alivyokuwa ananielezea muda ule pale ndani, nikaona alikuwa na maneno mazuri, lakini nikaona yaani kumpenda kama msanii nampenda kama msanii, lakini sio kimahusiano.
Ilikuwaje mpaka ukaweza kumkubalia kulala naye chumba kimoja?
Yaani aliniambia hivi, nimkubalie, nikimkubalia atanipa kiasi ambacho nakitaka mimi, lakini kutokana na hicho kiasi ambacho alinipa kwa kipindi ambacho nilikuwa nimekaa, nilikuwa sijalala na mwanaume mwingine, nililala naye mwenyewe Harmonize peke.
Ina maana kwa hiyo kumbe aliweza kukupa pesa.
Ndio maana nikakwambia hii alinipa kiasi tu kama zawadi kuweza kumkubalia hivyo yani.
Pengine labda ilikuwa ni takriban kama ni shilingi ngapi?
Kwa pesa ambayo alinipatia, alinipa tu milioni 2 basi.
Milioni 2.
Ndio alionipatia.
Kwa milioni 2 ndo pesa ambayo ikakushawishi mpaka ukaweza kulala naye.
Ndio maana mpaka sasa hivi ndio maana nasema na tamaa mbaya. Tamaa mbaya, kwanza najuta kwa sababu yani amekataa mimba, alafu nikiangalia humo ndani wananisema, alafu nikiangalia mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda kanikataa tena na yeye, alafu nikiangalia nimebaki mimi mwenyewe peke yangu.
Na vipi hiyo siku ambayo ulikuwa umelala naye? Kwa sababu ninachoelewa mimi kama ni mhudumu hiyo sehemu, hiyo ni hoteli, iwe ni wapi? Kwa sababu pengine labda katika zamu yako wewe ya kuweza kufanya kazi ilikuwa ni usiku. Na uliwezaje kuweza kulala naye na kuweza kuacha kazi yako? Vipi bosi hakuweza pengine labda kuweza kuleta maneno ambayo juu yako?
Pale nashukuru Mungu kwa muda ule bosi hakujua, maana niliitwa private. Niliitwa mimi kama mimi, nikaenda mimi mwenyewe na huyo aloagizwa, ndo nikawa nimeongozana naye, ila bosi hakujua.
Na vipi kuhusu wafanyakazi wenzako?
Wafanyakazi wenzangu walijua leo dada na mtu fulani leo hayupo. Nashukuru Mungu hawakusema kwa bosi, maana wangesema kwa bosi ningepoteza moja kwa moja na kibarua changu. Lakini kwa sikukupoteza kwa muda ule, kwa muda baadaye kadri mimba ilivyokuwa inazidi kusogea ndo alikuja kujua bosi alilala na Harmonize huyu mtu siku ile.
Na kwa sasa vipi kuhusu kazi eh? Kazini vipi, wana taarifa gani mpaka sasa, na bado unaendelea kwenda kazini katika hali hiyo?
Kwa sasa hivi Sasa hivi bosi kanisimamisha, sasa hivi sina kazi. Sasa hivi nipo nyumbani, sasa hivi sina kazi.
Lakini baada ya kujifungua unaweza kuendelea na kazi.
Kama bosi atanikubalia nitaendelea kufanya kazi, lakini kama akinikatalia nitatafuta sehemu nyingine.
I see. Na katika wasanii pengine labda kati ya Diamond na Harmonize, ni msanii gani ambao ulikuwa ukimkubali zaidi kati ya watu wawili?
Ukiniuliza kati ya Diamond na Harmonize ni msanii gani ambaye nampendelea zaidi? Wote ni wasanii wetu wa Tanzania, wasanii wa nyumbani. Naweza nikasema wote napenda tu kusikiliza ngoma zao, napenda kusikiliza wimbo zao, wote tu.
Labda pengine labda hamna msanii ambaye kati ya wawili unayempenda zaidi?
Harmonize.
Unapenda Harmonize.
Harmonize ndio.
Hapo ndio sababu iliyokupelekea mpaka kuweza kulala naye.
Bwana.
Inawezekana hapa ndio sababu ambayo ikapelekea mpaka ukaweza kukubali kulala naye, kwa sababu ndio msanii ambaye unampenda kuliko wengine.
Harmonize, wewe ulivyoniuliza Diamond na Harmonize, Harmonize nampenda. Nampenda Harmonize.
Okay, sawa. Na vipi endapo kama ikitokea Mungu amesaidia umeweza kujifungua salama, pengine labda unategemea mtoto kumpa jina gani?
Mtoto nitampa jina gani? Kajala.
Kajala. Akitokea wa kike, akitokea wa kiume?
Hamisi.
Ni kwa nini Kajala na ni kwa nini Hamisi?
Basi tu, si nimependa.
Sawa, katika majina ambayo tunakuwa tunawapa watoto, basi naamini kunakuwa na sababu nyingi ambazo tulikuwa tumezibeba ndani yetu. Kwa wewe pengine labda jina la Kajala kwako lina sababu gani na jina la Hamisi litakuwa na sababu gani?
Kajala. Kajala kwa sababu yani Laila ni mtu ambaye nampenda tu, life yake, jinsi watu wake anavyowalea. Napenda nami watu wangu nije niwalee kama Kajala. Kama kitokea wa kike nimlee kama alivyomlea Paula. Unaona unafuatiliaga akiwa na Paula na nini na Paula. Basi natamani iwe hivyo akiwa wa kike. Kama wa kiume
Na vipi kama endapo kama ikitokea umemlea mtoto amekuwa kiasi fulani, afu Harmonize anakuja kujitokeza na kusema kwamba anamtaka mwanae, inakuwaje hapo?
Inategemeana amekuja kwa staili gani. Maana haiwezekani ananiacha kwenye kipindi kigumu kama hiki, alafu mtoto akishakuwa eti anataka mwanae. Ngumu sana. Na nitakuwa vigumu mno.
Na vipi pengine mtaani kwenu ambako unaishi, pengine labda marafiki na ndugu, majirani wanachukuaje ile swala wewe kuweza kupewa ujauzito na Harmonize na Harmonize kuweza kukataa ujauzito wako?
Waliniambia yani kama majirani sasa. Walivyosikia tu ni mimba ya Harmonize, kwa kuwa ni star akaamua akaenda kulala naye, angalia alichomfanya. Mkiambia mastaa sio watu wa kulala nao, angalieni wanaume wa kulala nao. Mnatuletea nyodo, mnatuletea sijui nini.
Basi yani maneno tu hayakosekani. Maneno hayakosekani kabisa. Wanakuwa wanasema kila mtu la kwake.
Da, I say, basi sawa. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama tulivyoweza kumsikia binti huyu ambaye ameweza kupewa ujauzito na msanii Harmonize, na Harmonize kuweza kukataa ujauzito wake. Sijajua nini sababu, na anadai kwamba waliweza kukutana klabu ambako yeye anafanya kazi. Ni baada tu kufika Harmonize hiyo sehemu siku ambayo alikuwa akipiga show, na baada ya kupiga show, kumaliza kupiga show, ikabidi alale pale na kuweza kukutana na huyu binti na kuweza kumuita na kuweza kufanya maongezi na kuweza kulala naye chumba kimoja kama mtu na mpenzi wake, na binti kuweza kukubaliana naye, na anadai kwamba alipewa kiasi cha pesa cha kuweza kulala naye kama shilingi milioni 1, lakini baada ya kuweza kumtaarifu, baada ya wao kufanya kile kitendo na binti kuweza kupata ujauzito, lakini Harmonize hakuonyesha ushirikiano wowote kuweza kuwa pamoja na huyu binti. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yaweze kuwa poa kabisa.